Tuangazie uchaguzi wa chama chako ambacho unakwenda kufanyika hivi karibuni.
Yeah.
Nafasi ya mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe. Kwanza wewe unazungumziaje kwa kipindi hiki ambacho amehudumu toka wakati huo na mpaka hivi sasa, kwa nyakati zote ambazo mmepita kama chama mpaka hivi sasa? Wewe ni mwanasiasa ndani ya chama chako hicho.
Yeah.
Unazungumziaje uongozi wake?
Uongozi wake uliopita ulikuwa mzuri. Ulikuwa mzuri, alikuwa tu mzuri. Amefanya vitu vingi kwenye chama. Kwa kipindi hicho kilichopita alikuwa vizuri. Ndio.
Kwa sasa bado yupo, kwa sababu uchaguzi haujafanyika, ni mwenyekiti wako bado.
Ni kweli bado yupo na ni mwenyekiti wangu. Sawa. Lakini ndo tunaenda kwenye uchaguzi.
Kwa sasa wewe haumhesabia kama ni mwenyekiti?
Namhesabia ni mwenyekiti wangu.
Okay.
Yeah.
Nilishtuka kidogo nisema kwa wakati huo.
Hapana.
Kitu ambacho kinatajwa kwa sasa ni mvutano uliopo baina ya mwenyekiti wako kwa sasa Freeman Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu. Kwanza ningetamani kufahamu wewe uko upande gani?
Huo mvutano unaosema na mimi nimeusikia kama wewe unavyosikia. Lakini sija confirm kama kuna mvutano. Kwa sababu bado mwenyekiti Mbowe hajasema chochote na Tundu Lissu hajasema chochote. Kwa hiyo na mimi huo mvutano nausikia kama wewe unavyosikia. Ndio.
Sasa ndio wakachukua nafasi kwa maana ya tunakwenda kwenye uchaguzi, fomu ya Lissu hapa, fomu ya mwenyekiti Mbowe hii hapa. Kura yako inakwenda kwa nani?
Kwenye nafasi ipi sasa?
Ya mwenyekiti.
Makamu au mwenyekiti?
Nafasi ya mwenyekiti, kwa sababu wote wanatajwa kwa maana ya Lissu kwa sasa anatajwa kutaka kugombea nafasi ya mwenyekiti.
Na mimi nasikia hawawezi kuchukua fomu moja. Hawawezi. Yaani Lissu akachukua hiyo hiyo, Mbowe hiyo hakuna, hawawezi.
Kwa nini hawawezi?
Hawawezi kwa maslahi ya chama pia.
Kwani utaratibu wa chama chako unakwenda kutoa fomu moja kama vyama vingine?
No, chama changu ni cha kidemokrasia, sawa? Na kama cha kidemokrasia hata mimi ninaruhusiwa kugombea wenyekiti taifa. Kwa sababu tunaachiana vijiti. Leo anakuwa huyu, kesho anakuwa huyu. Ndio maana nakwambia kwa sababu chama chetu ni cha kidemokrasia, hawawezi kuchukua fomu wote wawili moja. Ndio.
Tuzungumzie sasa uchaguzi ambao unakwenda kufanyika hivi karibuni.
Yeah.
Unadhani ni wakati mwafaka kwa sasa kwa Freeman Aikaeli Mbowe kukaa pembeni na kumwachia mtu mwingine?
Tunaposema kwamba kukaa pembeni kumwachia mtu mwingine, nowadays we need changes. Kwa kweli tunahitaji mabadiliko, kwa sababu ukiangalia hata chaguzi kuanzia 2019 na uchaguzi uliofanyika sasa hivi, yote ni yale yale.
Kwani unaposema mabadiliko, mabadiliko hayo hayawezi kuletwa na Mbowe?
Tunatakiwa tujue kuna majira na nyakati. Kila mtu ana kitu chake special alichopewa na Mungu.
Kwa sasa Mbowe hatakiwi. Kwa sasa Mbowe
Sio hatakiwi. Sio hatakiwi. Anaweza akabaki akawa mshauri wa chama. Kama Zitto, mbona Zitto ameachia? Amekuwa mshauri wa chama. Hata yeye anaweza akaachia akabaki kuwa nini? Mshauri wa chama. Kila mtu ana kitu chake ambacho amepewa na Mungu special. Na mabadiliko sio tunaanza sisi Chadema, alianza Mungu. Alikuwa mfalme Sauli. Ulipofika wakati wa kumkata Goliati kichwa, Mungu akamwambia Sauli, baki kwanza, kamuinua Daudi. Sio sisi tumeanzisha mabadiliko, hapana. Lakini kwa hali ya sasa hivi tunaendelea, tunahitaji mtu mkakamavu, tunahitaji mtu ambaye ana uwezo, ambaye haogopi.
Mbowe anaogopa, si mkakamavu.
Mbowe haogopi.
Si mkakamavu.
Mbowe haogopi na ni mkakamavu. Lakini ndio nimekwambia nyakati za sasa hivi tunazoenda nazo kwa siasa sasa hivi ilivyo, tunahitaji mabadiliko.
Si wakati wa Mbowe.
Hapana, sijasema sio wakati wa Mbowe. Na sio kwamba Mbowe mbaya. Hapana. Ila tunahitaji mabadiliko.
Mabadiliko hayo ambayo unayasemea, Mbowe unadhani hawezi kuleta hayo mabadiliko?
Ngoja nikukumbushe kitu. Kabla hatujaingia kwenye uchaguzi, sawa? Mheshimiwa Tundu Lissu alisema uchaguzi umeisha. Lakini sisi tulivyoona kwamba amesema uchaguzi umeisha, tulijua amesema tu. Baadaye tukaelekeza nguvu zetu, tukaingia kwenye uchaguzi, the end of the day tukainguliwa. Sasa kile ambacho alikisema Mbowe na nili Tundu Lissu, tukagundua kumbe Tundu Lissu alisema kitu chenyewe. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa sababu tayari anayajua mambo, anajua vitu na ana uwezo wa kutoka nje na kusema, basi twende naye huyo.
Unadhani kwa sasa ni wakati wa Lissu kugombea nafasi hii?
Yeah, ni wakati wake kwa sababu mwenyekiti ameishi kwenye hiki kiti miaka 20.
Ikatokea Lissu hajachukua fomu ya kugombea mwenyekiti.
Nitamuunga mkono atakayechukua fomu. Iwe ni mwenyekiti Mbowe au mwingine. Nitamuunga mkono na nitaenda naye.
Nasema haya kwa sababu miezi kadhaa iliyopita Tundu Antipas Lissu yeye kwa kinywa chake mwenyewe alinukuliwa akisema kwamba ni wakati mwafaka wa kuzungumza kwamba yeye hawezi kugombea mwenyekiti.
Iko hivi, majira yanabadilika. Yaani hata wewe unaweza kusema sitaki kufanya kazi, lakini ikitokea watoto wanafukuzwa ada, utasema sasa ngoja nitoke nikafanye kazi ili nipate ada ya watoto. Kwa wakati ule Tundu Lissu alisema hivyo kwa sababu zilikuwa nyakati zile. Na kwa nyakati hizi sasa hizi ni nyakati zingine. Inawezekana alisema hawezi kugombea, sasa hizi akaona ngoja nigombee. Mambo yanabadilika.
Rachel, wewe ni katibu wa chama wilaya na ndiye mtendaji mkuu wa chama kwa ngazi ya wilaya.
Yeah, ndio. Yeah. Yeah.
Wazi wazi bila kupepesa macho, unatamani Lissu agombee nafasi ya mwenyekiti?
Natamani. Natamani.
Unatamani Mbowe akae pembeni?
Sitamani akae pembeni. Natamani abaki kuwa mshauri wa chama.
Ndio, kwa maana ya nafasi ya mwenyekiti si anatoka, akae pembeni ampishe mtu mwingine.
Anakuwa mshauri wa chama, sio anatoka. Anakuwa mshauri wa chama.
Unadhani Lissu anaweza akakiendesha chama kama ambavyo amekiendesha Tundu Antipas Lissu, kama ambavyo ameweza kukiendesha Freeman Aikaeli Mbowe kwa nyakati zote?
Atashinda. Kama Lissu angekuwa hana uwezo, mbona walimsimamisha awe mgombea wa urais? Yaani utamsimamishaje mtu agombee cheo kikubwa cha urais wakati hana uwezo? Kwa sababu aligombea urais, which means ana uwezo. Ana uwezo. Mimi niko kwenye hiki chama cha Chadema, huu mwaka ni wa 11. Sawa? Kama huu mwaka wa 11 najua kwamba 2014 ilikuwaje, 15 ilikuwaje, mpaka hapa sasa ilikuwaje. Ndio maana nikakwambia kwa nyakati zilizopita Mheshimiwa Mbowe amefanya kazi mpaka chama kuita chama kikuu cha upinzani. Sawa? Kwa kazi yake yeye mheshimiwa. Lakini kwa majira tulionayo sasa hivi, tunayoenda nayo, tunahitaji mabadiliko. Wewe leo unakuta zamani mpinzani akitoka kwenye pressing akiongea jambo, yani nchi yenyewe inatikisika. Lakini saa hizi tunatoka tunaongea, watu wanaendelea na shughuli zao.
Ndio vitu ambavyo mnadhani Freeman Aikaeli Mbowe hawatendei haki ninyi wanachama.
Yaani wewe usinichonganishe na mwenyekiti wangu. Usinichonganishe na mwenyekiti wangu.
Ninakuuliza kwa mujibu wa maelezo ambayo unayatoa.
Wewe niulize kuhusu uchaguzi.
Na ndio maana nakuuliza kwamba unadhani kwa haya ambayo unayasemea kwa sasa Freeman Aikaeli Mbowe hayafanyi?
Anayafanya. Ndio maana nimekuambia kila mtu ana kitu chake.
Kwa nini matamanio ya wanachadema wengi mnatamani Freeman Mbowe akae pembeni na achukue nafasi mtu mwingine hata kama sio Tundu Antipas Lissu?
Changes.
Mnahitaji mabadiliko.
Yeah.
Na yatatokana Mbowe atakapokaa pembeni.
Changes, we need changes.
Na yatatokana mabadiliko Mbowe atakapokaa pembeni.
Mimi nimesemaje? Iwe ni Tundu Lissu atachukua fomu, iwe ni nani atachukua fomu, iwe ni nani atachukua fomu. Mimi nitamuunga mkono mtu yoyote ambaye naona atatuvusha.